Niambie.
Unajua kila siku mimi huwa nakushauri sana, ila huwa hunielewi.
Nakuelewa, sema.
Unajua hapa chuoni hatujaja kwamba eti kupoteza muda.
Naam.
Kumbuka tuna miaka 4 tu au 3. Umeshanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa mfano mimi nimetoka Dar es Salaam Tanzania.
Aha.
Nimekuja mpaka Chuka University hapa kuja kusoma. Eti alafu mimi nije kufanya mchezo wakati kule kijijini kwetu kule, mimi natoka Mbeya, Tanzania kule. Kijijini kule babangu analima nafaka, analima miogo ili mimi aweze kunilipia hela za chuo. Alafu ghafla bin vu eti mimi nakuja kufanya mchezo. Nakushauri kila siku. Wewe unasema unatoka Mombasa. Waza tu kwamba nauli ya kutoka hapa mpaka Mombasa ni shilingi ngapi?
Ah, nyingi sana.
Nakuuliza ni shilingi ngapi? Alafu sasa ndio unaleta haya. Kwa mfano sasa ndio umekaa umehesabu. Umesupplement. Urudi tena nyuma.
Asiwe.
Tumia akili mdogo wangu. Unajua ukubwa wa kichwa sio kwamba ndio wingi wa akili.
Eh.
Watu unashindwa kuelewa kila siku bash. Sijui kufanya nini bash. Shauri zako wewe cheka, unaona kwamba ni vizuri. Lakini siku utakuja kuswapu wewe. Sijui ndo supplementary, sijui ndo madudu gani. Haki ya Mungu ndo utakuja kujua. Unafika nyumbani unamwambia mzee, bwana mzee, bwana mimi nimesap, inatakiwa nirudie. Halipe tena karo. Nakwambia hivi. Asiyesikia la mkuu, anavunjika mguu. Nakwambia.
Lakini burudani ndogo si issue hiyo. Wasoma huku ukijiburudisha kiasi kiasi. Naam.
Sasa wewe jiburudishe. Sijui fanya nini, sijui nenda bashi, sijui fanya nini, lakini ipo siku dada yangu utakuja kukumbuka maneno ya Katapila. Na siku hiyo ndo utakuja kujua kwamba ulitoka mwenyewe Mombasa. Ngoja shule ishe, usupplement, alafu urudi. Siku ya kurudi umebeba zako begi sasa unarudi Mombasa. Lunga lunga, sijui ndo lunga lunga pale.
Ni huko huko.
Unarudi lunga lunga ndo utakuja kujua kumbe kila mtu alikuwa na kwao. Dada, ngoja mimi nijisomee. Sijatoka Tanzania kuja kuuza huku sura. Mimi nalipo kwanza kutoka Mbeya mpaka huku nauli yenyewe karibia shilingi 10,000 ya Kenya. Ngoja nijisomee mimi.
We soma, soma.
Na kusoma ndo hamna, ndo kitu kilichonileta.
Mi lazima tu nitajiburudisha kiasi. Ndio hivyo, soma.
Ila jitahidi kusoma.
Kila mtu ana maisha yake.
Kama jana sijui mlienda wapi.
Tulienda kujiburudisha.
Masuala ya klabu dadangu, hapa ukufuata klabu nakwambia kweli.
Jamani, kulewa kidogo si dhambi.
Masuala ya ngoja nikwambie hukufuata klabu hapa. Maanake mimi jana nimekupigia simu haipatikani. Alafu wewe ndio mshikaji wangu wa karibu, mimi lazima nikushauri.
Ndio hivyo unanishauri, lakini pia usinipeleke mbio sana. Hii ni maisha yangu. Wacheka nini? Muone, si unasema unasoma na wewe kazi yako ni kucheka hapo hapo.
Na kucheka wake utakapokuwa unarudi lunga lunga ndio utajua moja ongeza moja sio mbili dadangu, ni 11. Yaani moja unaweka hapa, nyingine unaongeza hapa, inakuwa ngapi? 11.
Masomo sio mambo yote kakangu, acha nikwambie. Masomo sio mambo yote, acha nikwambie kakangu. Weza soma tukatoka pale nje, mimi na mambo
Haya sasa.
Hey.
Huyu hapo.
yangu hiyo.
My chop star. What are you guys doing? Hi.
Hello.
Hi. Ah, nini ndio huyu?
I've missed you.
I miss you so. Mbona mwenzako hataki kunisalimia?
Oh, I know.
What's up?
I don't know.
What's up, Mr.
Just ask him.
Man, msomi Chopi wa Daro.
Ah wewe, ah bana unazingua bana. Na upande wewe tunasoma jamani.
Mnasoma nini? Baby girl, mnasoma nini?
Acha kuzingua basi na wewe.
On a Friday. Friday. Mnasoma nini?
Ameniambia tusome tu, lakini hata sielewi, hata sielewi.
Mnasoma nini saa hii babes?
Eti nimekwambiaje?
Ni nini hizi mnasoma? Mbona una confuse my girl?
Umesema nimekwambiaje?
Why? No, mbona mshautia?
Tusome hapa na sielewi.
Don't confuse my girl.
Mimi nakulipia karo? Hebu lione.
We babes, hii masomo itawasaidia.
Haki hata nilikuwa nimetoka akili.
Sawa.
Mwana watu wangapi wamegraduate na hawajapata job?
Sawa. Sawa, ngoja nikwambie kitu.
Watu wangapi wamekaa 5 years, 6 years, 7 na hawapati jobs?
Sawa, ngoja nikwambie kitu.
Babe, mnasoma.
Sawa, ngoja nikwambie kitu.
Kam nikuonyeshe forms huku nje.
Kuna form.
Babe, kwanza achana.
Sawa. Nisikilize basi.
I have guys who can give you money. You're looking to get money, right?
Sawa. Sawa, nisikilize.
I just want money.
You just want money.
I just want money by the
Ah,
Nisikilize.
way.
sawa, ongea, wasemaje?
Nisikilize sawa.
Nakusikiza Chopi.
Unajua heshima hainunuliwi.
Chopi
Tena nakuambia kabisa heshima huwa hainunuliwi. Kwa sisi hujatukuta hapa kwamba sisi tunacheza.
Inafanywa nini? Inauzwa.
Sisi tunasoma hapa.
Mnacheza ni nini?
Sasa sio kuja kutupigia kelele.
Mna confuse my girl. She doesn't have to be here. Hii inamsaidiaje? Kenye mnasoma inawasaidiaje?
Bana mchukue basi mwende. Afu dada. Mbona nakuheshimu?
Saidi maisha. Ai. Achanga kukua hardcore hivyo baby girl.
Kaka, masomo sio mambo yote.
Sasa nipeleke this girl out.
Nimekuambia, amka, nyanyuka twende tukajiburudishe kiasi alafu turudi.
Masomo yes inasaidia. Masomo inasaidia lakini sio kivyo. Ni nini? Sio kivyo bana, what are you doing? Ati ehe, funga, twende.
Funga kitabu twende.
You need to lose enough my guy.
Kuwa.
Soma by the Chopi, we soma, utatupata umesoma na watu wangapi?
Ila kweli.
They finished form 4 sasa wako na businesses huko hapa hata upatangi food for breakfast. By the way, juzi nimemsikia akiombaomba sijui 5 bob anaomba.
5 bob. Ya sukuma.
So unasoma kufanya nini my guy?
Masomo yanasaidia lakini sio kiivo kaka.
Sio kivyo. Bye. Ah, baby girl, sonze.
Bye.
See ya. See ya.
Ila kweli jamani.
Hawa madada ni vichaa lakini ni kama wana point, eh? Ni kama wana point. Wana point kabisa. Kwa sababu kweli kama yule kaka sijui anaitwa nani, hajasoma sana. Ni kusoma ndio, lakini sio kihivyo basi ndo nijistrain sana. Kujistrain ni kizungu eh? No, so kihivyo bana, kusoma ni kweli ni vizuri, lakini sio kihivyo kwamba ndio utafanikiwa. Ah, bwana eh. Ila bana elimu ni kweli ni nzuri, ila sio kihivyo basi sasa ndio. Ngoja nikajijipue. Kusoma nasoma kweli, ila sio kihivyo basi, yani sio dili. Manake wengi wamesoma lakini hamna lolote. Kusoma kweli lakini sio kihivyo basi ndo niumie sijui ni wao. Ndugu yangu. Oya, nisubirini washikaji.